Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote kwa jina lake Yesu. Mimi ni mwinjilisti Mwakisole, napatikana Uyole, Mbeya, Tanzania. Nimekuja tena kwa eneo hili. Wewe mtu ambaye unapenda kufuatilia YouTube, basi nimekuletea somo hili la ndoto ambalo nimekuwa nikienda nalo kwa muda mrefu. Mungu amenipa neema ya kulifundisha somo hili, limekuwa likiwasumbua watu wengi. Nimepata simu nyingi nyingi sana, zaidi ya simu 1000 zaidi, na wanaendelea kunitafuta kwa sababu ya kutaka kujua hasa kuhusu ndoto ambazo zimekuwa zikiwakabili. Mimi sio mganga wa kienyeji, wala sio nabii wa nyota, wala sio msoma nyota, wala sio sijui nani naita mpiga ramli wala nini, yani hivyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwinjilisti kama nilivyojitambulisha. Natumia kitabu hiki kutafsiri ndoto zote. Kitabu hiki neno ndoto limeandikwa kwenye kitabu hiki mara 87. Ndoto limeandikwa kwenye kitabu hiki mara 87. Vile vile maono yameandikwa kwenye kitabu hicho nilicho kionyesha hapo mara 87, ikimaanisha kwamba ndoto na maono ni kitu kimoja. Kwa unapoota ndoto unakuwa hauoti ndoto, isipokuwa unakuwa unaona ukiwa umelala usiku. Ndoto nyingi sana zimekuwa zikiwapata watu. Kwenye Biblia tumeona ndoto ziko nyingi sana sana sana. Biblia imezitaja ndoto nyingi, lakini hatujaona ndoto ambazo watu wanaota siku za leo. Mtu anaota yuko kijijini kwao, hiyo haipo kwenye Biblia. Lakini pia endelea kufuatilia ukurasa huu, utapata maana zake. Kuota mtu upo kijijini kwenu ulikozaliwa, wakati huo wewe upo maeneo mengine hata nje ya nchi, lakini unaota upo kwenu Tukuyu, upo kwenu wapi huko Iringa ndani, unaota upo kwenu sijui Mwanza huko ndani kijijini, Rukwa wapi Ruvuma. Tutajua maana yake. Lakini pia watu wamekuwa wakiota ndoto wakila vyakula usiku. Na wengine wamekuwa wakinipigia simu wanasema, mwinjilisti, tunaamka asubuhi tunakuta tumeshiba kweli. Kwa mtu anaota ndoto amekula chakula, lakini anaamka asubuhi anakuta kweli ameshiba. Inakuwa ni changamoto, changamoto sana. Wengine wamekuwa wakiota ndoto wanakimbizwa na wanyama, anakimbizwa na nyoka, anakimbizwa na ng'ombe, anakimbizwa na nyati. Kuna mmoja akanipigia simu ananiambia anakimbizwa na simba. Je, hizo ni ndoto kweli zipo kwenye Biblia? Tunakuja kuona hizo ndoto hazipo. Mwingine anaota ndoto amening'inia kwenye mnazi, mwingine anaota ndoto yupo mlimani, mwingine anaota ndoto anapaa. Mwingine anaota ndoto anajisaidia. Nini maana yake? Mwingine anaota ndoto anaziona hela, mashilingi, anaona noti. Nini maana yake? Mwingine anaota ndoto yupo shambani. Mwingine anaota ndoto anakimbia, na mwingine anaota ndoto anafanya tendo la ndoa. Na akiamka asubuhi anakuta mambo yote yameshaharibika. Tafsiri zake zote zipo, endelea kufuatilia, endelea kulike, endelea kukomenti. Itakupendeza au itapendeza zaidi kama utasubscribe hapo ya kwenye alama hapo ya kengele, utakuwa unazidi kupata hayo masomo kila iitwapo leo. Ya litakuwa ni jambo la kibusara sana ukifanya hivyo. Wengine wamekuwa wakiota ndoto wako shuleni, wanasoma shule, wakati huo yeye ashamaliza shule, hasomi tena, ni mzee huko anafanya mambo yake, analima biashara, lakini unashangaa anaota ndoto yupo darasa la 5, amevaa uniform, yupo mazingira ya shule. Hizo zimewasumbua watu wengi sana. Mwingine anaota ndoto anapita kwenye daraja, anaona maji mengi kama mafuriko. Hizo ndoto zote nimeziandika hizo na nimetoa maana yake. Ukitembelea kwenye Facebook utanikuta kwa jina la Prince Mwakisole. Ukija kwenye YouTube hapa utanikuta kwa jina la Prince Mwakisole Evangelisti au mwinjilisti. Ukienda WhatsApp huko ndo nipo huko. Makundi mengi tu nipo huko na nimekuwa nikisambaza jumbe hizi. Wengi najua mna taarifa hizo. Yule ambaye bado basi ndo na makundi mengi ya Facebook, jina ni Evangelist Prince Mwakisole, utanikuta huko. Nimetoa tafsiri nyingi sana za ndoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwatesa watu. Wengine wamekuwa wakiota wakigombana. Wengine wamekuwa wakiota na ubiri injili kwenye ndoto. Kwa hiyo ziko ndoto zingine njema, ziko ndoto zingine ambazo sio nzuri. Kwa hiyo zote nimetoa tafsiri yake, na hata leo nitakwenda kutoa tafsiri ya ndoto moja ambayo imewasumbua watu wengi sana. Hiyo ndoto inaitwa ndoto ya kufanya mitihani ukiwa ndotoni. Ndoto ya kufanya mitihani. Nini maana ya ndoto ya kufanya mitihani? Sasa kwa sababu nimeandika ndoto hii ukitembelea wapi kwenye nani huko utaona nimeandika hayo maelezo hayo nimeandika ni mimi. Sasa nitayasoma tu kwa leo, Sina haja ya kurudia kuanza kuongea, nitasoma kile ambacho nimekiandika kwenye mitandao ya kijamii ili na wewe mtu wa YouTube, kwa sababu YouTube sijalileta somo hili, sasa nimeamua nililete rasmi YouTube ili na wewe uweze kulifahamu, mtu ambaye unapenda kutembelea kwenye channel za YouTube, page za YouTube. Okay, ndoto za kufanya mitihani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi mwinjilisti Mwakisole ninayekuletea tafsiri ya ndoto hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu au kwa uwezo wa Mungu. Ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo duniani kote, namba zangu za simu ni 0758 75 90 67, 0758 75 90 67 au 0625 76 31 85, 0625 76 31 85. Tunaanza na angalizo. Angalizo ni kwamba ndoto ni bayana, ni kweli. Ndoto ni halisi, ni kweli. Ndoto hazidanganyi, ni kweli. Na usipuuze ndoto. Unapopuuza ndoto, maanake unayapuuza maisha yako. Biblia yenyewe imesema Mungu anasema na watu kwa njia nyingi, lakini moja kati ya njia hizo Mungu anasema na watu kwa njia ya ndoto pale wanapolala usiku. Watu wengi siku hizi hawaendi kanisani, watu hawasomi Biblia, watu hawasikilizi watumishi wa Mungu, ambako huko ndiko Mungu ambako anasema na watu. Ukisoma Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo zamani Mungu alisema na manabii, lakini leo Mungu anasema na watu kwa njia ya Kristo. Anaposema Kristo manake ni neno. Biblia katika kitabu cha Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, ambaye anamsema pale ni Yesu. Kwa hiyo leo tunapata ujumbe kutoka mbinguni kupitia neno la Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe, lakini watu hawasomi pia. Kwa Mungu anawasubiri watu hao waende wakalale, kwa sababu hata uwe kahaba, uwe baniani, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe sijui mlokole, uwe sijui mpagani, huna dini, uwe sijui kabila zote, taifa zote, ili mradi wewe ni mtu umeumbwa na Mungu, lazima utaota ndoto na lazima utalala, unless kama labda hupati usingizi kabisa, lakini bado pia utaona maono. Kuna kitu kinaitwa maono. Kuna watu hawalali lakini bado wanaona maono. Hata mchana mtu anaona maono. Pia na wewe nitakuja na somo lako jingine siku nyingine, Mungu atakaponipa neema. Kwa hiyo Mungu anakuja na watu, anasema na watu wa aina zote, dini zote, kabila zote, wala bila kuangalia hata Waislamu. Piga simu namba hiyo, mimi nitakupa fasiri ya ndoto ambayo umeiota, kama ukiona ninafaa kukupa hiyo fasiri na itakusaidia, kwa sababu pia anayefanya kazi ndani yangu wala sio mtu yeyote, wala sio jini, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na kuomba sana ndugu yangu, endelea kufuatilia, endelea kunifuatilia katika somo hili la ndoto. Angalizo, ndoto ni bayana, ndoto ni bayana, ila neno la Mungu ni zaidi ya ndoto. Ndoto ni bayana, lakini neno la Mungu ni zaidi ya ndoto. Yaani usije ukaheshimu sana ndoto ukaacha kuliheshimu neno la Mungu. Anafananisha kwamba ndoto ni sawa na makapi. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 28 anafananisha kwamba ndoto ni makapi, lakini neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Anasema nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu ni zaidi, na hata mimi nimejikita kwenye neno la Mungu zaidi, ndio maana nikasema na tafsiri kwa kutumia kitabu hiki kinaitwa Biblia. Kwa mtu wa Mungu, make sure unafuatilia masomo haya, itakusaidia sana wewe na kizazi chako na maisha yako yote. Kuna watu mnaishi maisha sio ya kwenu, ni kwa sababu ndoto mnazoota pia hazijawa nzuri. Kwa ndoto ni lango ambalo shetani huwa anatumia kupitisha vitu vyake kwa watu, na ndoto pia ni lango ambalo Mungu anatumia kupitisha vitu vyake kwa watu. Kwa ndoto ni taarifa. Ndoto maana yake ni maisha ya mtu akiwa rohoni. Biblia inasema kitabu cha Mithali 23:7 anasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama ukiota ndoto huko kijijini kwenu, tafsiri yake ni kwamba nafsi yako ipo kijijini kwenu, kwa sababu ndiko unakokuona na huko ndiko ulimwengu wa roho. Ndoto inatafsiri sana maisha ya rohoni, na rohoni ndio original. Nishafundisha somo la mtu ni nani. Mtu ni nani? Mtu ni nafsi hai inayokaa, mtu ni roho yenye nafsi hai inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba hiyo inaitwa mwili. Kwa hiyo mili inatudanganya tu. Unakoota ndoto huko ndiko uliko. Ukiota ndoto una sex, maana yake ndivyo una sex na majini na roho chafu za mapepo. Okay, utakuja kuona hapo. Tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Lakini ananena katika nini? Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi wa kitandani. Mungu anasema na watu kwa njia ya ndoto. Huyo ni Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba vitu vyote, akaumba jua, akaumba ardhi, akaumba mwezi, akaumba nyota, akaumba milima na mabonde. Ndio anaongea na wewe kwa njia ya ndoto. Wewe unaota ndoto asubuhi unasema ni ndoto tu, unakosea sana. Yuko mtu mmoja ni tajiri sana, alishakuwaga anaitwa Sulemani. Aliota ndoto, hakusema ni ndoto tu, japo alisema ndoto tu, lakini alikwenda akachukua hatua, akaenda akatoa hata sadaka.
Alikwenda kutoa sadaka baada ya kuona ile ndoto ameiota ni ndoto ya utajiri. Mungu anamwambia omba chochote utakacho, akapewa hekima, akapewa elimu, akapewa uprofesa, akapewa elimu, akapewa pesa, akapewa utajiri. Na utajiri wake mpaka kesho hakuna tajiri ambaye ana utajiri kama utajiri ule aliokuwa nao Sulemani. Lakini alivipata vyote hivyo katika ndoto. Usidharau ndoto, mwana wa Mungu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:13 anasema jaribu okay. Twende sasa kwenye ndoto za kufanya mitihani. Twende kwenye ndoto za kufanya mitihani. Nataka nizungumze kwa dakika chache zilizobaki ndoto za kufanya mitihani. Pale ambapo watu wanaota ndoto wanafanya mitihani. Nini maana ya kuota ndoto wanafanya mtihani? Unaota ndoto umevaa uniform huko shuleni, mazingira ya shule ya msingi. Tena unaota ndoto mazingira yale ya shule, hata kama saizi shule nyingi saizi serikali zimepita serikali mbili, ya tano na ya sita hizi zimekuwa ziko kasi sana. Zimefanya maboresho mengi sana kwenye mashule, miundombinu ya hospitali, mabarabara na nini. Kwa hiyo unajikuta shule yako umeshaitengeneza, umeipaka chupi, umeipaka rangi, imependeza. Lakini wakati huo unamaliza miaka 20 iliyopita, shule yako ilikuwa ni shule ya kawaida tu, ina matofali mabichi, iko iko tu. Lakini unapoota leo ndoto, unaota ndoto mazingira yale uliyoacha. Kama ulipanda miti, ulipanda matunda, unaona, lakini leo matunda yale hayapo. Wameshatoa pale, wamejenga labda nani, wamejenga la chekechea au wamejenga labda nani, wamejenga ofisi ya walimu. Lakini wewe unapoota ndoto hauoti vile ambavyo ipo size. Unaota vile vile venyewe ulikuwepo wewe zamani. Nini maana yake? Tafsiri yake nitaitoa. Okay, ndoto unafanya mtihani. Mtihani ni nini? Mtihani ni kipimo. Mtihani ni kipimo. Huwezi ukafika mahali pengine popote. Huwezi ukatembea sehemu yoyote au ukaenda stage nyingine bila kupita kwenye kitu kinaitwa mtihani. Huwezi ukafika form 1 bila kupata mtihani wa darasa la 7. Huwezi ukafika form 5 bila kupata mtihani wa form 4. Huwezi ukaingia chuo kikuu bila kupiga mtihani wa form 6. Kwa hiyo kumbe mtihani ni kitu ambacho kinakutoa mahali fulani kukupeleka mahali pengine. Ndoto hiyo ni nzuri ikija kwako. Ubaya wa ndoto hiyo unakuja wapi? Twende tukaone. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawacha ninyi mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu Mungu atafanya na mlango wa kutokea ili ninyi muweze kustahimili. Kwa hiyo kumbe Mungu mwenyewe ndiye anayetoa majaribu. Wakati mwingine majaribu mengine yanatokana na Mungu, japokuwa mengine tunasababisha wenyewe, lakini Mungu anasema hata kama jaribu litakuwa gumu vipi, basi Mungu hatawacha ninyi mjaribiwe kupita mwezavyo. Maana yake Mungu hatakupa mtihani uliozidi kiwango chako. Kama uko darasa la 5 huwezi kupewa mtihani wa form 2. Kama upo form 4 huwezi kupewa mtihani wa chuo kikuu. Maana yake utapewa mtihani unaofanana na wewe, na hata kama utakuwa ni mgumu, basi Mungu ataingilia kati, hata kuacha ujaribiwe mpaka uangamie. Ndio maana yake. Yesu mzuri sana. Yesu mzuri sana. Yesu mzuri sana. Ninakubariki. Okay, tuendelee. Anasema mtihani, naanza kusoma sasa kama nilivyosema nitasoma. Mtihani maana yake ni jaribu au testi. Nione kama nilichokufundisha umekielewa au hapana. Na baada ya mafunzo ndipo unapewa mtihani ili uweze kufanya mtihani. Lengo hasa ni kukuvusha kutoka msimu fulani kwenda kwenye msimu mwingine ulio bora zaidi. Ndivyo nilivyoandika mimi. Sisomi vitu vya mtu hapa. Nasoma vitu nilivyoandika mimi. Sawa ndugu zangu, mimi. Sio kasema huyu jamaa anaigilizia. No, no, no. Huu ni ufunuo umetoka juu mbinguni, nimepewa na Mungu. Sisomi kitu cha mtu hapa. Nasoma kitu nilichoandika mimi. Kwa hiyo kuna watu wengine hawajui kusoma, wanajua kusikia. Ndio ninaowasaidia hapa. Okay. Anasema hivi. Mtu ukiota unafanya mtihani sio ndoto mbaya kama wengi wanavyofikiri. Hiyo ndoto ni kuonesha kwamba baada ya hapo unakwenda kupandishwa kiwango katika huduma yako, katika kazi yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika kilimo chako, katika pesa zako, katika huduma zako, katika na kila chochote unachokifanya. Unakwenda kutoka sehemu ya chini, unakwenda sehemu ya juu. Ndio lengo la mtihani. Lengo la mtihani sio kumfelisha mtu. Wanatoa mtihani ili mtu atoke sehemu moja aende sehemu nyingine. Ikiwa mmefaulu wote, ndio lengo kubwa la mtihani. Kufeli sio lengo la mtihani. Mtihani haujaja kwa nia ya kufeli. Na ndio maana mwalimu, mimi pia ni mwalimu nafundisha chuo. Mwalimu hawezi akatunga mtihani ukawa mgumu zaidi. Wataita moderators, watamoderate ile mitihani. Okay, naendelea. Okay. Ndoto. Okay, ndoto zina maana mbili. Ndo maana Yusufu, nasoma, ndo maana Yusufu alimwambia mfalme Farao, ndoto yako ni moja. Alikuwa na maana ndoto moja inaweza kuwa na maana mbili tofauti. Mfano, ukiota samaki ni ndoto nzuri, ila ukiota nyangumi ni ndoto mbaya. Au ukiota majani ya ngano ni ndoto nzuri, ila ukiota majani ya ng'ombe ni ndoto mbaya. Au ukiota nyuki wamekaa tu ni ndoto nzuri, lakini ukiota nyuki wanakukimbiza wanakufukuza pia ni ndoto mbaya. Umeona? Au ukiota mvua inanyesha, inanyeshea watu wote ni ndoto nzuri, lakini ukiota mvua inakunyeshea wewe peke yako sio ndoto nzuri. Sasa hayo nitafute namba zangu 0758 75 90 67, 0758 75 90 67.
Mungu atakubariki. Mimi sio mganga wa jadi, mimi ni mwinjilisti wa Yesu. Naomba nirudie tena. Na kazi yangu na kazi ya kufasiri ndoto ni kazi ya Mungu, wala sio kazi ya Mwakisole. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 2 utaona pale Danieli sura ya 2 mstari wa 27, nenda kasome kwa wakati wako, na 28 utaelewa pale jinsi ambavyo Danieli alitafsiri ndoto ya mfalme Nebukadreza. Ukisoma Mwanzo sura ya 1 kuanzia mstari wa 15 utaona pale Yusufu jinsi alivyotafsiri ndoto ya mfalme Farao. Kwa hiyo utajua kwamba kumbe kufasiri ndoto sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu, na mimi nina Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu na ndiye anayenisaidia kufasiri ndoto hizo. Ukiota ndoto unafanya mtihani na maswali yanafanyika. Biki. Naanza sasa. Ukiota ndoto unafanya mtihani na maswali yanafanyika, biki inaandika na unamaliza mtihani na unakusanya vizuri mtihani, baada ya muda mfupi ujao utafanikiwa sana katika maisha yako, utapanda kiwango. Kama wewe ni mfanyakazi, cheo kitapanda. Hapo ulipo, kama ni kilimo, utavuna sana. Chochote unachokifanya kitafanikiwa. Ukiota ndoto hiyo, umekaa unafanya mtihani, biki inaandika vizuri, muda uko vizuri, umekusanya vizuri, hauna maswali yote umeyajibu vizuri, hakuna shida yoyote, wewe manake utakuwa tayari ni mshindi. Ukiota ndoto unafanya mtihani, umechelewa kuingia, biki ina wino, biki haina wino, unaazima biki, muda unaisha, wewe bado hujamaliza, maana yake kuna roho zinakushambulia. Tafsiri ya ndoto hiyo, ukiota ndoto unaingia kwenye mtihani, umechelewa kuingia, biki haina wino, mara unaazima biki, mara unaandika biki haiandiki, mara sijui muda unaisha, unasema sijui kusimama, wewe hujaandika hata kimoja. Maana yake una maadui wengi na una roho nyingi zinakushambulia. Umepungukiwa nguvu ya Mungu. Wino ni nguvu ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho, sitaweza kusoma, imeelezea kwamba sisi ni karamu, sisi ni karamu yenye wino, Roho Mtakatifu ni wino. Kwa hiyo maana yake hauna nguvu za Mungu, hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi ukashinda, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetupa kushinda sisi tunaoamini katika Yesu Kristo. Umesikia ndugu yangu Muislamu? Lazima ufahamu kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu duniani kote. Okay, na maana yake unaweza kukamatwa na shetani, yaani unafikika, yaani wewe unaingilika. Ukisikia mtu anakuambia wewe mbona mwepesi sana, ameshakuona. Mimi huwezi ukaniambia hivyo kirahisi rahisi, huwezi, you cannot do. Huwezi. Mimi ukishika tu mkono wangu, mkono wangu ni chuma. Ni chuma. Sio nyama hizi, ni chuma hiki. Wewe huwezi ukanielewa. Yeye akinishika anajua kwamba hiki nimeshika chuma, hiki nimeshika taulo, hiki nimeshika sponji, wao wanajua. Hiki changu ni chuma mimi. Kingiliki ovyo. Kwa hiyo ukiota ndoto hiyo maana yake wewe unafikika, unaingilika, unakamatika, unalogeka, unaweza ukafa, yani wakakuua, sijui nisemaje, ukauliwa hivyo. Okay. Anasema umepungukiwa nguvu za Mungu, wino na maana yake unaweza kukamatwa na shetani, yani unafikika. Najitahidi sana kwenda na muda kwenye mambo yako. Ukiona unachelewa chelewa kuingia kwenye mtihani, maana yake mambo yako mengi yanakwama. Ewe utakuwa unachelewa kuoa, unachelewa kuzaa, unachelewa kuolewa, unachelewa kupata kazi, kujenga nyumba, kununua gari, unachelewa kuolewa, kupandishwa cheo, unachelewa, yani mambo yako yanakuwa yanachelewa chelewa. Maisha yako unayoishi sio ya kwako. Ukiota ndoto unafanya mtihani, upo na mtu anayekusaidia majibu au unaangalia majibu kwa mtu, maana yake ni hii. Moja, unasaidiwa na Mungu katika vita yako asilimia zote. Mbili, maana yake wewe una roho ya kuiga maisha ya watu. Unaweza kuwa unasaidiwa na Mungu. Mimi nishai kuota ndoto hii, lakini ilikuwa na maana nzuri kwa sababu nilipita kipindi kigumu ambacho nilitakiwa Mungu anisaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniletea ndoto hii, nikawa nafanya mtihani, nikawa nashindwa. Akaja mtu ambaye simfahamu akanisaidia yale majibu, lakini pale nilikuwa nasaidiwa na Roho Mtakatifu, na kweli mambo ambayo nilikuwa napitia baadaye nilimuona Mungu akinisaidia kwenye yale mambo. Kwa hiyo ndoto inatafsiri jinsi ulivyoota ndoto. Na tunaotafsiri ndoto tunafahamu. Unatafsiri ndoto ulivyoamka asubuhi umejisikiaje? Hali uliyoamka nayo asubuhi pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikanisaidia mimi kutafsiri ndoto yako. Umeamka asubuhi una furaha au una huzuni au unaumwa au umeshiba. Kuna mwingine ndo kama huyo anaota ndoto anakula asubuhi anaamka ameshiba kweli. Nitafute 0758 75 90 67, 0625 76 31 85. Lakini pia ndoto tunaangalia umeota saa ngapi. Ndoto za kweli zinaotwa kuanzia saa 8 za usiku mpaka saa 10. Kuanzia saa 7, saa 6:30 za usiku mpaka saa 10. Kuanzia muda huo masaa matatu manne hayo. Kuanzia saa 6 kamili, saa 6:30 kwenda mpaka saa 10, 10, 10:30 pale. Masaa hayo ukiota ndoto hiyo, ndoto ina asilimia 90 kwamba ndoto hiyo ni ya ukweli.
Ukiota ndoto saa 12 asubuhi, yamkini ikawa ni mawazo yako, mang'amng'amu ya kuamka kwako. Ukiota ndoto saa 3 usiku, saa 4 usiku, yamkini ikawa ni mawazo yako ya shughuli zako ambazo umetoka nazo huko kwenye mihangaiko yako. Kwa hiyo hizo pia tunaangalia. Na ukiota ndoto mchana, maana yake nini? Nitafute kwenye namba hizo. Ndoto za mchana haziongei uongo. Ukiota ndoto unafanya mtihani, upo na mtu anayekusaidia, maana yake ni Mungu anaweza kana kusaidia kwenye vita fulani, au kwa asilimia zote au maana yake wewe una roho ya kuiga maisha ya watu au huduma za watu, au unaiga biashara, au hauna ujasiri wa kufanya kitu chako wewe mwenyewe, hauwezi ukajisimamia, hujiamini. Tafsiri yake ni hiyo. Yaani wewe ni mtu wa kuigaiga, kila kitu unaiga, kila kitu unaiga, hujiamini, huwezi ukasimamia kitu chako katika maisha na ukatoboa. Hiyo ndo maana yake. Ukiota ndoto unafanya mtihani, upo darasani na umefukuzwa chumba cha mtihani, maana yake nini? Ukiota ndoto unafanya mtihani au upo darasani na umefukuzwa chumba cha mtihani, maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba bado hujakidhi viwango mahali ulipo. Endelea kuomba sana, hautakiwi kuwa hapo ulipo. Upo hapo kwa sababu hujakidhi vigezo vya kwenda mbele zaidi. Omba kibali hapo. Kuna roho ya kukataliwa inakufuata. Kwa hiyo kuna roho ya kukataliwa inaitwa rejection spirit. Kuna roho ya kucheleweshwa inaitwa delaying spirit. Kuna roho ya kurudishwa nyuma inaitwa retrogression spirit. Kuna roho ya kupata na kupoteza inaitwa nini? Wazungu nafikiri mtanisaidia hapo. Kwa hiyo utakuja kuona vitu kama hivyo. Ukiota ndoto unafanya mtihani, upo na watu usiowafahamu hata mmoja, nini maana yake? Maana yake ongea vizuri na watu wote. Mtu atakayekusaidia katika maisha yako bado humjui. Ukiota ndoto hiyo unafanya mtihani, uko na watu ambao hata mmoja humfahamu, ndio unafanya nao mtihani kwenye darasa hilo. Tafsiri yake ni kwamba ongea vizuri na watu wote, kwa sababu huwezi kumjua mtu atakayekusaidia katika maisha yako. Okay, ukiota ndoto unafanya mtihani na watu unaowafahamu wote na mlishamaliza shule ya msingi zamani au shule ya sekondari au chuo, maana yake nini? Maana yake ni hii. Maana yake ni hii. Maana yake kuna roho za kurudisha nyuma zinakufuatilia. Kazana kuomba sana, ndio ile nimesema retrogression, retrogression spirit. Retrogression spirit, roho za kurudisha nyuma. Yaani kile unachokifanya wewe hakifanikiwi, ili mradi tu unaweza ukapata hela. Umepata milioni 3, unataka kuanza biashara, linatokea janga, mtoto anaumwa, anataka kufanya operation. Ili mradi tu zile hela zipotee potee tu, urudi kule kule ulikokuwa, kukopa dagaa za buku. Umepata sijui, yani umepata kazi, zinatokea zengwe tu, unaonekana kama wewe sijui mwizi na nini, ili tu ufukuzwe, ili tu ufukuzwe. Lengo tu urudi maisha yale yale ya kulima bustani kule kijijini. Kwa hiyo hivyo inatokea, ndoto ni bayana, ndoto ni bayana. Kuna kaka, dada mmoja yupo Dar es Salaam, maeneo ya Kitunda, akaniambia mwinjilisti, nimeota ndoto sio ndoto. Akasema mwinjilisti, mimi nina tatizo, mimi ni mfanyabiashara, lakini nikienda mimi kuuza mimi siuzi. Nikienda mimi tu siuzi. Lakini zile bidhaa zangu nikampa mtu mwingine, bidhaa zile zile na sehemu ile ile ninayoendaga mimi kuuza, yule mtu anaenda anauza zote, haibaki hata moja. Kwa hiyo utajua pale kuna rejection spirit. Kuna mtu unaweza kuwa umepakwa sura nyingine, wewe unafikiri ni mtu, kumbe ni mbuzi ndio inauza bidhaa. Watu wanakutazama kama mbuzi, wanakuona kama kichekesho. Kwa hiyo wewe unafikiri kwamba ni wewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo na vinafanyika na vimewashika na kuwatesa wengi. Kuna dada mwingine akaniambia, mtumishi, mimi kila siku nafungua duka langu, sijui alikuwa sijui hapo wapi, Mwanza sijui Arusha yule. Akaniambia kila siku nafungua duka langu, lakini nashangaa watu hawalioni duka. Siku moja baada ya maombi nikafungua duka, nashangaa watu wanasema ulikuwa wapi? Mbona tulikuwa tunapita hapa kila siku duka limefungwa, wakati duka lilikuwa wazi kila siku. Kwa hiyo utakuja kuona vitu kama hivyo vinawakumba watu. Ndugu zangu, haya ninayofundisha yamewapata watu na wengi wamefunguliwa. Mungu amewafungua wengi, mamia, yani wengi wamefunguliwa, hawaoti ndoto hizo tena. Kanuni, fuata maelekezo, piga simu namba hiyo, utapewa maelekezo, na ukiyafuata hayo hakuna uchawi wala uganga unaofanyika. Ni kitabu hiki, mchawi ni hichi kitabu. Hichi kitabu ndo albadili ambayo nikiisema mimi imeisha hiyo. Wala sijisifu, na hata kama najisifu, Biblia imeniruhusu. Ana heri anayejisifu kwa ajili ya jina la Bwana. Sikujisifu kwamba mimi nina watoto 7, nina maisha mazuri, nina elimu kubwa. Sijasema hayo hapa. Nimesema kwa habari ya kitabu hiki. Break ipo hapa. Hakuna jina jingine liwapasalo wanadamu lifalo wokovu, ni jina la Yesu. Ukimwi unapona kwa jina hilo, kansa inapona kwa jina hilo, magonjwa yote yanapona, walevi wanaokoka, wazinzi wanaokoka, wanakuwa wahubiri wa Injili kwa sababu ya jina hilo.
Hakuna mganga anayeweza kubadilisha mlevi kuwa mhubiri wa Injili. Hakuna rais dunia hii, hata awe rais wa Marekani, Urusi, hawezi akambadilisha mlevi kuwa mhubiri wa Injili. Ni Yesu peke yake kupitia kitabu hiki. Yote yameandikwa. Na ndiye anayetupa uwezo wa kufasiri ndoto unazoota. Naomba niendelee. Ukiota ndoto unafanya mtihani ukiota ndoto unafanya mtihani, hesabu ngumu na huzijui, au somo linakuwa gumu sana wakati unasoma shule, maana yake kuna kitu kizito kinakuja mbele yako. Aidha kuna msiba, aidha kuna kufukuzwa kazi, aidha kuna kufilisika, aidha utaibiwa au utafiwa, au ugonjwa au ajali au njaa. Omba sana, muombe sana Mungu, ingia kwenye maombi hata ya mfungo. Nitakupa maelekezo, utakaye nitafuta, utakaye kuwa na shida kunitafuta, nitakupa maelekezo namna ya kutoka kwenye ndoto hizo. Kwa hiyo ukiota ndoto unafanya mtihani labda wa hesabu, unajua masomo ya hesabu ndo wengi yalikuwa yanatusumbua, japokuwa mimi sijawahi kufeli hesabu. Na ndio maana baadaye nilipofika chuo kikuu nimesoma uchumi. Uchumi huwezi ukasoma uchumi kama uifahamu econometrics. Econometrics huwezi ukaijua kama uifahamu statistics. Statistics huwezi ukaijua kama uifahamu hesabu. Kwa mimi hesabu naifahamu vizuri, Mungu amenipa neema. Sasa basi ukiota ndoto mtihani mgumu, kwa mfano hesabu, kuna wengine English ndo ngumu kwao. English ndo ngumu kwao. Sasa ukiota ndoto ule mtihani mgumu, maana yake nini? Ndio hivyo, itakupata haya, utafukuzwa kazi, utapata msiba, utaumwa, utafilisika, utafukuzwa shule, hivyo mambo mabaya mabaya yatakupata. Ukiota ndoto unafanya mtihani wa somo jepesi unaloliweza ambalo tokea zamani unaliweza, kwa mfano Kiswahili, najua wengi Kiswahili tulikuwa tunatweza, civics, masomo kama hayo, Kiswahili, sayansi, civics. Kuna watu wengine walikuwa ndo masomo yao hayo, yani ndo mteremko. Maana yake nini? Maana yake hapo wewe utafanikiwa muda mchache ujao, utapata kazi, mume, mke, mtoto, pesa, biashara, nyumba, gari, duka, utavuna, utapata unachokitaka. Maana yake kuna mafanikio, ndoto hiyo ni nzuri. Mshukuru Mungu, ukiamka asubuhi toa na sadaka. Kama huyu jamaa anaitwa Sulemani alivyoamka asubuhi akaenda kutoa sadaka. Wewe usisubiri mpaka uambiwe utoe sadaka, nenda katoe sadaka. Ukiota ndoto unafanya mtihani, biki haiandiki au hauna biki kabisa, unaazima, sio ndoto nzuri. Hii nimeisema maana yake hapo juu, maana yake hauna nguvu za rohoni. Unahitaji kufunga na kuomba, umepungukiwa neno la Mungu, umepungukiwa maombi, ingia kwenye maombi. Ukiota ndoto unafanya mtihani, anayesimamia haumjui, maana yake uwe makini kuishi na watu. Atakaye kuwezesha kwenye maisha yako huwezi ukamjua. Atakaye kuwezesha au atakaye kushusha kwenye maisha yako, uwe makini kuishi na watu. Yuko mtu anaweza akakushusha, yuko mtu anaweza akakuwezesha, huwezi ukamjua. Ukiota ndoto unafanya mtihani, anayesimamia na anayepokea karatasi unamjua, maana yake ishi na watu kwa hekima. Atakaye kupandisha au kukushusha katika maisha ni mtu ambaye unamjua kabisa, hata kwenye simu yako umemsave. Uwe makini sana kuishi na watu ambao umewasave kwenye simu. Ukiota ndoto kama hiyo, huwezi jua atakaye maana God lies people through people. Mungu anainua watu kupitia watu. Usije ukadharau watu. Mungu hata alipokuja, hata kipindi kile anakuja kumbariki Ibrahim alitumia watu. Kwa hiyo Mungu anatumia watu kubariki watu. Ukiota ndoto unafanya mtihani na matokeo yametoka ila umesahau yakoje, maana yake utaanza vizuri ila utamaliza vibaya. Omba sana juu ya hatima yako. Omba sana juu ya hatima yako. Ukiota ndoto unafanya mtihani na matokeo yametoka unayakumbuka ni mazuri, hapa nikupe neno kabisa, nisiongee mie. Soma Isaya sura ya 54 mstari kuanzia wa pili. Panua mahali pa hema yako, panua. Sky pale pale na yatandaze mapazia ya maskani yako. Umeshafanikiwa wewe. Kama ni mashamba nunua, anza kulima, utavuna. Kama ni shuleni nenda, utafaulu. Chochote kile kifanye, utafanikiwa ukiota ndoto kama hiyo. Mungu akubariki sana kwa ndoto hiyo. Dakika zangu hizi ni dakika 28 sasa zinakaribia 30. Mimi ni mwinjilisti Mwakisole, namba zangu 0758 75 90 67, napatikana Uyole, Mbeya, Tanzania. Piga namba hiyo na utabarikiwa sana. Mungu awabariki sana kwenye somo hili. Naamini wengi tumejifunza, wengi tumesikia, wengi tumejua, wengi tumefahamu, na ndoto zimekuwa zikitusumbua wengi sana. Mimi nafikiri hili somo litakuwa ni mwarobaini kwa watu wengi, maana watu walionipigia simu ni wengi, ni wengi, ni wengi, maelfu watakuwa wanafika wengi sana, na wengi wanaendelea kuzilike hizo comments, hizo makala ambazo nimekuwa nikiziandika huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram utanikuta jina hilo hilo Prince Mwakisole, Facebook utanikuta jina Prince Mwakisole, Telegram utanikuta jina hilo hilo, WhatsApp utanikuta jina hilo hilo, ukija huku YouTube sasa, maana hii nimewaletea special kwa ajili ya nyie mnaotazama, nyie ambao mnapenda kuangalia na picha na sura ya mtu jinsi ilivyo. Basi sura yangu ndo kama mnavyoiona hivyo, na tai yangu nyekundu hii hapa, hii tai inaonyesha mamlaka, authority. Tai nyekundu inaonyesha mamlaka kwamba ukisoma ile Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema tazama nimewapa amri. Amri ni sawa na mamlaka. Kiingereza anasema I have given you authority to cast anything bad out. Nimewapa nguvu na mamlaka, amri ya kukanyaga nyoka, serpent, kukanyaga nge, kukanyaga na nguvu zote za yule adui.
Hivyo spiriti zote hazina mamlaka, hazina nguvu kwa jina moja tu, ni jina la Yesu, wala sio mganga wa kienyeji, wala sio shehe, wala sio mchungaji, wala sio askofu. Ni jina moja tu, ni jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana, mbarikiwe sana kwa wakati huu. Amen.